Artemi alikuwa ni mungu ambaye kwenye Biblia anasema alikuwa ni mungu mwenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye jamii ambayo Artemi alikuwa anajulikana, alikuwa anafanya mambo yote ambayo yalikuwa yana satisfy mahitaji ya watu. Wakitaka mvua inanyesha, mvua ikizidi jua linawaka. Wakitaka mazao wanaicontact miungu yao, wanavuna inavyotakiwa. Wakiwa na adui wa kupigana vita, wanaenda kuiomba msaada, wanapata msaada. Kwa hiyo ilikuwa ina supply kila kitu ambacho unaona Wanaisraeli walikuwa wanatendewa na Mungu mkuu. Na wale akina Tiro walikuwa na miungu yao, na wale akina Sidoni walikuwa na miungu yao, na wale Wafilisti walikuwa na miungu yao. Ndivyo ambavyo hata Nigeria na wenyewe walikuwa na miungu yao. Ukienda kwa Yoruba, sijui Yoruba, sijui nani hao, wana miungu yao. Ukienda kwenye makabila mengine pia na wenyewe walikuwa na miungu yao. Sasa usijichanganye kwenye mambo ya miungu. Kila mahali ukakuta watu wana mungu wao, ukajichanganya, unaabudu na utaabudu sanamu na jehanamu utaenda. Kwa sababu moja, hii miungu huwa inabeba title ile ile ya Mungu. Usidhanie kwamba itaitwa Mungu mdogo, Mungu kijana, Mungu asiyeweza. Mahali popote kuna title au kuna kiumbe kimejiinua kama Mungu, huwa kinasimama kwa respect ya Mungu muumba wa vyote. Utasikia wanaita Mungu mkuu kama alivyokuwa wanamuita Artemi. Utasikia walikuwa wanaita Mungu, wataita Mungu mweza. Utasikia wanaita Mungu mwenye nguvu. Utasikia wataita Mungu muumba. Usiogope kabisa. Watakwambia hapa kwetu na Mungu ambaye ndo alituumba Bwana, ambaye anatupaga na mvua Bwana, lakini tunaenda kumwabudu kwenye pango fulani. Huyu Mungu hata wakikosa watu watoto, wanaenda wanakunywa maji kwenye ile pango wanazaa. Ndo watu ndoa zikivunjika wanaenda kule, matatizo yanaisha. Biashara wengi tunao watu wanafanya biashara mikoa mingine, matajiri wakubwa wamepewa na Mungu wetu muumba, Mungu mkuu. Sawa sawa, eh? Usiogope wala usije ukajichanganya. Unachotakiwa kukiweka moyoni mwako ni hiki: Mungu ni mmoja tu katika Yesu Kristo. Yaani Yesu Kristo ndio key point ya Mungu. Sasa huyu mwimbaji kaimba Olodumare, sio Olodumare, alafu akaweka kule Mungu mkuu, sijui Mungu mwenye nguvu, Mungu sijui nini. Sikiliza, Watanzania wataanza kuabudu wasiojua kupitia huyo Olodumare. Acha mbwembwe za majina ya Mungu. Majina yaliyoko kwenye Biblia yanatosha. Sawa sawa, eh? Kuna vitu vingine ambavyo ni lugha, ni sawa, ni lugha, ni sawa kabisa. Sawa, eh? Ni lugha. Kwa mfano ukienda kwenye Kiswahili tuna Mungu, kwenye Kiingereza tuna God. Ukienda kwa Waha umulungu, sijui nini umulungu, sijui umwami, sijui wana majina yao. Ukienda kwa Wafipa wana ya kwao. Ile ni lugha, sio jina la Mungu, ile ni lugha. Sasa tofautisha hivyo vitu. Huyu Olodumare sio lugha, ni jina la Mungu kule, kwa sababu kwa Nigeria jina neno Mungu ni Igwe. Igwe ndio neno Mungu kwao, kwa lugha ya kwao. Sawa sawa, eh? Igwe. Yale makabila mengi wanatumia neno hilo Mungu. Sawa sawa, eh? Kama Waswahili tunavyotumia neno Mungu, au Waingereza wanatumia neno God. Sawa sawa, eh? Wakorea wanatumia neno Hananim, au wanatumia neno lingine Shin. Sasa take note here. Huyu mwimbaji huyu ambaye ni maarufu na mnampenda hapa Tanzania, kaja na wimbo Olodumare from nowhere. Olodumare, biti ya kuzimu, mbwembwe za kuzimu. No, sikilizeni niwaambie, mnaabudu msioyajua, na unataka usiabudu sanamu.
Kaa makini na hawa watu wanaokuja kwa jina la Mungu. Ndio maana wewe mwenyewe unatakiwa ujue Mungu mwenyewe ndani yako wewe. Ujue Mungu naye mwabudu mimi ni nani na ninamwabudu kwa misingi ipi, ujue. Binafsi, privately, you have to know Mungu naye mwabudu ni yupi. Kwa hiyo usidake tu Mungu wa mwimbaji fulani kisa ni maarufu, Mungu wa mchungaji fulani kisa ni maarufu. Ndio maana mpaka leo wamekuja na title zao wanaoabudu mashetani. Mungu wa madhabahu ya poromoka tushuke. Mungu wa madhabahu mlima wa juu. Mungu wa madhabahu kaa tukuone. Hizo ni madhabahu zao. Kwa hiyo wanaji-identify wenyewe na wanataka ujue Mungu wao. Sikiliza, Mungu wa tunayemwabudu yatosha kusema Mungu katika Yesu Kristo, yatosha. Karibu kwenye madhabahu yetu, kwenye kanisa na hekalu hili, tunapomwabudu Yesu Kristo mwana wa Mungu kama njia na kweli na uzima, kama mwana wa Mungu aliyekuja kupatanisha ulimwengu na Mungu, yatosha. Lakini sasa hivi hutaisikia hiyo. Mtume, nashukuru sana Mungu wa madhabahu yako ameniponya. Sikilizeni niwaambie, ni kweli kabisa zile lugha ni za kiroho. Hawazianzishi kwa sababu wamechanganyikiwa. It is true, mnaposema vile mnamuinua na kumtukuza Mungu wa ile madhabahu ambaye wewe humjui, ila yule mtume na kuhani na nabii anamjua kwamba huyo Mungu ni nani. Sawa sawa, eh? Ndio maana wewe ukitaka kumidentify Mungu wako, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyezaliwa na Bikira Mariamu, sawa sawa, eh? Na wale ndugu zake akina Yuda, huyo ndio identification yako kwamba my God, I recognize him through Christ Jesus, the Son of God. Sawa sawa, eh? Yatosha. Hasaidiwi na Mariamu, hasaidiwi sijui na Yusufu, utuombee sijui utusaidie wapi, hakuna. Yeye mwenyewe ndio title pekee fulu ya kufanya wanadamu waokolewe. Hii itakusaidia katika mbio zako za wokovu. Safari mlionayo nyinyi watoto bado ni ndefu. Sasa hivi mna miaka 20, 22 wengi, 21, 18, 17. Safari mlionao ni ndefu. Alafu kibaya sana, nyie mmezaliwa wakati wa vita kuliko nyakati zote kwa upande wa kanisa. Hii kitu nawaambia. Kwa sababu nyie mko nyakati zile ambazo zilitabiriwa ni nyakati za hatari. Alizozitabiri nani? Paulo. Nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Kwa nyie mmezaliwa sio kwenye nyakati za kina Moses. Zile hazikuwa za hatari. Sasa hivi ni nyakati za hatari zaidi. Kwa mtakutana na maarifa mengi mengi. Hii kusaidie leo. Sawa sawa, eh? Kwa ukienda kusikiliza ule wimbo, kama utasikiliza utumie kuomba, ni wewe, ila mimi nimeshakwambia. Utakapokuwa unaomba, huyo Mungu Oludumile ndio atakuwa Mungu wako. Sawa sawa, eh? Ndio maana sasa hivi kila mkisikia, oh, sababu hata Yesu anavyosema identification ya Mungu wako, key, ufunguo ni Yesu, lakini bado you have to be careful. Kwa sababu kuna madhabahu nyingi pia. Kuna Yesu mwingine ambaye Paulo amemsema. Sawa sawa, eh? Wanamhubiri Yesu mwingine. Ngoja tuitafute. Kwa hiyo wakati wote unapoabudu au unapomtumikia Mungu, hata kama ni Yesu, kwenye Biblia tayari wameshaitolea ufafanuzi kwamba yuko Yesu mwingine. Kuna key point nyingine ya kuendelea kustiki na Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa sababu iko hivi, huwezi ukasubscribe kwa nabii feki halafu ukamwabudu Mungu original. Never. Anwani ni muhimu sana kukufikisha kwenye location na destination unayoitegemea. Anwani. Ukishaikosea anwani, sahau kutokezea ulikotarajia. Na watumishi wa Mungu Ni mabalozi. Wanasimama pale wakiwa na anwani ya mahali ambako watu wanatarajia wafike. Kwa ukimwona mchungaji siku zote recognize huyu jamaa ni anwani somewhere watu wanaenda kupitia yeye. Either wanatokezea kuzimu au watatokezea mbinguni. Ni anwani. So? Mfano Mungu alivyokuwa anamtambulisha Yesu, alimwambia Yesu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Si mnakumbuka lugha? Msikilizeni yeye. If you want to meet me, he is my postcode. Kwa kupitia yeye mtanifikia mimi. Yesu naye maandiko yanasemaje kwenye Waefeso? Yeye huwa anachagua watu. Anaweka kwa mitume, anaweka kwa wainjilisti, wachungaji, walimu na manabii. Yeye anawachagua. Sasa mtu yote ambaye Yesu amemchagua na akastiki kwenye maelekezo ya wito alionao, ni post code ya kukupeleka kwa Yesu huyo mtu. Sijui mnaelewa. Na yule aliyetumwa na shetani ni post code ya kupeleka watu kwa nani? Hata kama anatumia jina Yesu. Hamjaelewa. Ngoja tuatafute maandiko kwa sababu hakuna kitu kigumu sasa hivi kama haya mambo, kwa sababu watu kinachowachanganya sana sasa hivi ni ile kukuta neno Yesu. Yesu. Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wakisikia tu aliye hai, wanajua ni yule aliyefufuka. Kama yuko hai anakatakata miti kule, hamjui kama kuna ba Yesu kwenye Biblia. Let us talk slowly. Hamjui kama kuna ba Yesu. Na watu wengi walikuwa wanamuogopa, wanamheshimu kana kwamba ni Mungu, na walikuwa wanajua kwamba yeye ni nguvu na uwezo wa Mungu kutoka juu. Hamjasoma hiyo kwenye Matendo? Sasa anaweza akaja Yesu mtaani, lakini sio Yesu original. Yuko Yesu mwingine alikuwa anaitwa Yusto. It is there in your Bible. Yuko Yesu alikuwa anaitwa Yusto. Yusto. But this Jesus alikuwa na jina lingine anaitwa nani? Yusto. Lakini watu walikuwa wanamuita mtaani nani? Yesu. Ukutana naye, oh brother Yesu, vipi? Kwema, kwema. Umetoka wapi? Ah, nimetoka kule. Ah, sawa sawa. Alikuwa anaitwa nani? Yesu. Ndio maana neno Yesu watoto lisiwachanganye wala wanadamu lisiwachanganye, kwa sababu ni jina tu ambalo ili liwe jina la yule Yesu aliyekufa akafufuka, mwana wa Mungu aliye juu, kuna karakta zake au kuna vigezo vyake lazima viwe pale ndio vimfanye yule Yesu awe Yesu. Hamjanielewa bado? Mwanangu mimi anaitwa Yeshua, ikimaanisha damu ya Yesu. Lakini huyu Yesu, kwa unaweza ukamwita kwa ufupi Yeshua, maana yake Yesu. Unaweza tukafika Yeshua, ataitika. Aisee, twende skuli, poa. Mnatoka mnaenda skuli. Na nani? Na Yesu. Na nani? Na Yesu. Lakini huyu Yesu sio Yesu yule kwa sababu ya vigezo. Huyu Yesu ni amezaliwa na Lugema, Pastor Lugema, ni mtoto, ana mambo yake, sawa sawa, eh? Ila Yesu yule ana karakta zake. Moja, ni mwana pekee wa Mungu. Mbili, ni neno la Mungu. Kwa mahali popote ili asimame, neno la Mungu halitakiwi lishekiwe. Halitakiwi lishekiwe. Lazima lisimame in a truly right completely way. Likishashekiwa tu ni Yesu mwingine. Sio mnaelewa? Yaani hilo neno ukishalisheki, Yesu aga ana shifti. Anakuja Yesu kwa sababu kinachomweka pale ni neno la Mungu. Sawa sawa, eh? Alikufa akafufuka. Na alitoa maneno yake akasema, mkinipenda mimi mtazishika sheria zangu. Ukishazisheki sheria zake humpendi. Unaweza ukaita Yesu lakini akawa Yesu mwingine. Sasa tuangalie hii aliyosema huku Paulo. Haya mambo yanahitaji umakini sana. Ukisoma Wakorinto wa pili 11:4, yeah, Biblia imesema so clearly.
Sio kwa kukwepa kwepa. Imesema hivi, maana yeye aje akihubiri Yesu mwingine. Au labda Biblia yangu ni feki. Angalia ya kwako. Huyo ajae akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri. Kwa sasa hivi wako watu wengi, kwa jina la Yesu upone, kwa jina la Yesu receive miracle money, receive money, a house, car. Oh, sawa sawa, eh? That is another Jesus. Na watu wakitoka hapo wanaenda kushuhudia Yesu kanibariki, mwingine, lakini Yesu kaniinua, lakini ni mwingine. Yesu kanipa hiki, ni mwingine. Watoto, tunachotamani msipotee. Ndio maana nimeanza na neno Mungu. Sawa sawa, eh? Kwa kupitia Olodumile nimeanza na neno Mungu ili kwanza upate fikra na ufahamu na upana wa uelewa kwamba neno Mungu, Mungu muumba vyote, of course ni mmoja, lakini Mungu in existence katika hapa duniani watu wanavyoishi na kutumainia mambo ya Mungu, Mungu sio mmoja, miungu ni mingi. Sawa sawa, eh? Ni mingi na yote inabeba the same title, the same title. Mwenyezi Mungu ni ile ile kwetu tunaita Mwenyezi Mungu. Mola na kwetu ipo Mola. Sawa sawa, eh? Mungu muumba na kwetu ipo. Alimtuma nabii na sisi alimtuma pia nabii, akamtuma Yeremia, akamtuma na wao alimtuma nabii, atapeleka Jehanamu. Kwa hiyo take note here. Mungu, unajua shida ni nini? Labda niongee ni very simple way. Miungu ni wengi lakini wanatofautiana kwenye nini? Nataka nitumie lugha rahisi sana itakufanya ukumbuke siku zote. Anwani zao ndio tofauti. Hiyo lugha nafikiri itakuwa nzuri. Anwani zao ndio nini? Tofauti. Mmoja anakaa Kongo, mwingine anakaa mbinguni. Wewe unamwabudu wa wapi? Wa Kongo au wa mbinguni? Ila wote wana title hiyo. Tofauti ya miungu tulionayo ni postcode yao, mahali walipo. Mungu tunayemwabudu sisi ni muumba wa vyote, na wenyewe watakwambia hivyo ni muumba wa vyote. Watakwambia yuko juu sana, na sisi yuko juu sana. Lakini Mungu wao hazunguki na makerubi. Mungu wetu anazungukwa na nini? Na makerubi. Mungu wao hazungukwi na maserafi. Mungu wetu anazungukwa nini? Ndio maana lazima umjue Mungu wako, umstadi umjue Mungu wako. Mungu wetu ana wazee 24. Mungu wao anajua yalivyokaa. Alafu Mungu wetu alimtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Tukimwamini yeye ndio tunaokolewa. Lakini nikaja kwenye pointi ya pili ya Yesu. Paulo anasema wanamhubiri Yesu mwingine. Na nikawafafanulia kwamba yuko Yesu kwenye Biblia ambaye alikuwa Yesu lakini ana jina lake lingine anaitwa Yusto. Lakini nani? Yesu. Take care kwenye hivi vitu usije ukapotea. Sawa sawa, eh? Ninachokuombea, you have to be very care kwenye hivi vitu usije ukamisi. Sababu ukimisi, no way. Mungu atasema sikukujua wewe utendaye mabaya. Kwa mfano kwenye masuala ya huyu Yesu, sawa sawa, eh? Nataka tuangalie kitu kimoja kwenye masuala ya huyu Yesu. Kuna Yesu mwingine na kuna Yesu yeye yule. Sawa sawa, eh? Kuna Yesu yeye yule, yani yeye mwenyewe. Sawa sawa, eh? Alafu kuna Yesu mwingine. Sasa nataka nikufundishe kitu kibiblia ambacho utakiona leo na utakitumia kuwatofautisha hawa wanaojiita watumishi wa Mungu. Wanamtumikia Yesu yupi? Hii ni kwa ajili yako. Sawa sawa, eh? Yesu yeye yule, Yesu yani wa pekee, mwana wa Mungu ambaye sio feki. Kuna maneno aliyasema. Kwa mfano, aliwahi kuhubiri akasema, hamwezi kutumikia miungu wawili. Sawa sawa, eh? Mungu pamoja na nini? Na pesa na mali. Sasa kuna kitu hapa nataka ujifundishe, wewe mwenyewe utakiona. Hamwezi mkatumikia Mungu pamoja na nini? Na mali. Aliyasema Yesu haya maneno. Mungu na mali.
Ili neno ukilichukua ukalitafakari vizuri, ni rahisi kuwajua watu wanaomhubiri Yesu mwingine. Ndio maana kuna kitu watu hawaelewi. Leo Mungu kanifunulia wakati anaendelea kunifundisha juu ya upana wa mambo haya. Swali limelokuwa likinitesa sana kwenye safari yangu ya mambo ya Mungu, kwa nini manabii ambao nina uhakika ni wa uongo, kuna wakati wanatoa true revelation, true wisdom, true teaching? Sawa? Hilo swali limenisumbua. Ukimwangalia somebody akiwa anahubiri, anahubiri vitu so real, so true, biblical, wala huwezi ukavikosoa. Lakini ndani Roho Mtakatifu amesha kufundisha na kukusaidia kuelewa yule ni nabii feki. Hilo swali limenitesa sana. Ndani najua kabisa for sure, kwa ushahidi yule ni feki, lakini anachokihubiri ni true 100%. Siri mojawapo niliyokuwa naijua ambayo Mungu alinisaidia kwa muda mrefu, huwa kuna mahali wanapindishaga, huwa kuna mahali wanapindisha. Hiyo naijuaga kwamba wale huwa wamejaa na hila, kama Biblia inavyowatambulisha, huwa ni wana wa Ibilisi waliojaa hila. Sawa sawa, eh? Hila ni mchanganyiko wa ukweli na uongo kidogo. Kama ilivyokuwa pale bustani ya Edeni, shetani alivyomtokea yule mama kwa sura ya nyoka, aliongea ukweli 95%. Kila alichokiongea kilikuwa kiko kwenye nini? Maelekezo. Kilikuwa kiko kwenye maneno ya Mungu. Lakini 5% alisheki, akachanganya uzoefu wa uongo au maarifa ya uongo. The same ukienda kwenye story ya Yesu, maneno yote ambayo shetani alikuwa anamwambia Yesu pale nyikani yalikuwa ni kweli, lakini kuna mahali alikokuwa anafanyaje? Anapindisha. Maneno ni kweli, lakini anachomwagiza ni tofauti. Kama ni mwana wa Mungu, basi fanya hiki, fanya hiki. Kama ni mwana wa Mungu, imeandikwa utatumia malaika watakuokoa wala hutajikwaa, jitupe chini. Alikuwa anamwambia vitu kweli, lakini ana shake kwenye kitu kidogo sana. Sasa kwa nini nawafundisha hiki nyinyi watoto? Bado mna safari ndefu ya kuishi, na manabii wa uongo sasa hivi ndio wanaongezeka na hawataisha. Isipokuwa maarifa haya yatakusaidia wewe kuepuka usije ukasubscribe kwa nabii wa uongo, kwa sababu utamwona ana upako, watu wataponywa, utaona anahubiri kama kweli, utaona watu wanajenga majumba, watu wanapata fedha, lakini siku ukifa utashangaa umetokezea kuzimu. Alafu ndio utaambiwa hukujua kama ulikuwa kwa mtumishi wetu. No time to repent, no time to be back. Kwamba unaweza ukarudi duniani kuja kurekebisha. No, imeisha. Huu ndio muda wa kukusaidia. Ukisubscribe kwa nabii feki, iwe ni juu yako, sio juu yangu mimi. Mimi kazi yangu ni kusaidia, kwa sababu nyakati tulizonazo zilitabiriwa kwamba manabii wengi watakuwepo. Kwa miongoni mwa somo kubwa ambalo Mungu amenipa niwafundishe watu ni juu ya masuala ya manabii. Ndio maana mkinifuatilia mara nyingi sana narudia hiki kitu. Nakirudia kutokea kona tofauti tofauti. Tafundisha vingine lakini tarudi. Taenda kwingine lakini tarudi. Taenda kwa nini? Ni msisitizo wa neema niliyopewa niwasaidie watu. Sasa sikiliza. Mungu alichonifunulia akanifundisha, akanipa revelation, moyo wangu kadaka idea kwamba nabii anaweza akawahubiria kila kitu kweli, lakini kuna mahali anawawekea msisitizo mwabudu kitu kingine bila nyewe kujua, kwa akili kubwa. Ndio hekima wanaoitumia. Kwa mfano, nimeongelea mfano wa Mungu na mali. Mungu akaniletea mfano, ndio na mimi nataka nishare na wewe huu mfano wa Mungu na nini? Na mali. Kumbuka statement ya Yesu. Statement ya Yesu, aliongea maneno magumu sana. Akasema haiwezekani mtu kutumikia Mungu na mali. Yaani mtu aweze kuinvest kwa nguvu zake kwenye Mungu na kwenye mali, haiwezekani. Atajikuta kimoja kinamwiba, kwa sababu Mungu ni Mungu na ana nguvu na kila uwezo, lakini pesa pia ina nguvu na kila uwezo wa kufanya watu waiabudu. Sasa Mungu alichonifundisha akaniambia, hapa ndipo ambapo wanawaibia watu bila akili, watu bila kujua. Wanawafundisha vitu vya kweli nani, lakini msisitizo wao ni mafanikio. Pesa, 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 pesa. Anawafundisha revelation za kweli kabisa, kwa sababu wale wana akili kubwa kuliko ulizonazo wewe. Wale wanakaa kwenye seminar deep, they can see and trap the truth in the word of God kuliko wewe. Sababu hilo neno shetani ametembea nalo miaka mingi, analijua kuliko wewe unavyolijua. Kwa nini? Katembea nalo miaka mingi, kalitumia kushindana na maelfu ya wainjilisti, mamilioni ya wachungaji, mamilioni ya manabii. Kwa analijua linafanyaje kazi, lina kanuni zipi, analijua. Miongoni mwa kanuni shetani anayoijua, anajua kwamba Mungu alireveal nguvu iliyoko kwenye mali ina uwezo wa kuwafanya watu wengi waende jehanamu. Kwa hiyo anaweza akakufundisha mafundisho yote ya kweli kwa true revelation mpaka mkaogopa, lakini msisitizo wake, pokea nyumba, pokea gari, anawaloga tayari. In one very simple message anawaua. Hamjaelewa bado. Hamjaelewa bado, kwa sababu hamuelewi nguvu iliyoko kwenye mali, hamuelewi hii nguvu iliyoko kwenye fedha na mali, ambayo ukikaa anawaletea revelation. Wewe wafuatilie kwenye mahubiri, mimi nimewafuatilia. Anaweza akaletea ka revelation fulani kama andiko ka kweli kabisa, anawapeleka, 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 akafikisha mali, anaambia with that is the same anointing, receive miracle money, receive power to have money. Hivi unaelewa? Alishakutoa kwenye concept tangu mwanzo. Mjaelewa bado. Yaani anakufundisha, unajua Mungu alifanya hivi, alitembea juu ya maji, akafanya miracle hii, akafanya na hiki, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uweza kabisa, na wewe mpaka unaogopa Mungu ni mwenye uweza. Nani with that power, kwa nini wewe ni maskini? Tayari alishakutoa kwenye concept. Akili yako inadaka, I receive that miracle, I receive that power to have money. Unanielewa eh? Unapo receive that miracle and that power to have money, kumbuka pesa ilipewa title ya kuwa nini? Mungu. Ghafla pesa ndio inakuwa powerful than God in your heart. Na kile chote ulichofundishwa before kinafutwa kwa kupitia very simple statement. Kwa sababu moyo wako, yale maneno yote hayakukujenga ukae na Yesu kwa uaminifu. Si mnaelewa? Hayakukujenga ukubali kufa kwa ajili ya Yesu. Hayakukujenga ukubali kuacha kila kitu kwa ajili ya Yesu. Yamekujenga uwe mtu mwenye hela. Wako watu wanaelewa. Yaani mtu analetea kwa mfano. Unajua siku moja Elia alikuwa amekaa pale juu ya mlima. Anatoa na revelation kubwa. Wakaja wale 50 pamoja na kiongozi wao 50. Wakamwambia mfalme amesema shuka. Elia akasema ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, let fire fall from heaven. Moto ukashuka ukawala wote. Do you see the power of God? Do you see how God is mighty? How God is faithful kwa watumishi wake? Matendo mangapi anaweza kufanya? Kwa nini wewe ni maskini? God can change everything in your life. Everything around you. Everything in your home. Wewe imani yako tayari ina focus kwenye kitu hicho, pesa. Kisha toka hapo, Mungu atanibariki. Mungu anaweza kanipa hela. Kwa ukitoka kanisani ulichobeba ni kimoja. Wenye akili wanaelewa hii. Sijui mnaelewa watoto. Ndio kitu ambacho Mungu amenifundisha. Ndio maana hawaoni aibu kukufundisha kitu kwa ukweli. Anawafundisha kitu alafu mwishoni, mimi nimeona anaweza akafundisha akafundisha akafundisha. Akasema nakutaka nawe una hela hivyo. Watu waliruka, sio wewe huyu. Watu kumbe ndio wanapowafunga kifikra na kiuelewa na imani zao pale zinapinda. Neno la kutumika kujenga imani yao ni kwenda kusubscribe kwenye Mungu mwingine. Kumbuka Mungu ni Mungu na mali ni Mungu. Hamjaelewa. Yaani anavyokufundisha kutoka kwenye ile revelation ya mwanzo, anakufundisha ukae na Mungu. Sawa eh? Ta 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 kimoja na kingine, anakupa mafunuo maraba, anakusaidia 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 anakusaidia, lakini ikifika wakati wa kuifinalize imani, ambayo amekuwa anaijenga ndani yako, anabadilisha Mungu, anakuondolea Mungu, anakuletea Mungu mwingine. Hamuelewi bado. Lakini wako wenye akili, mtaenda kufuatilia mafundisho pia Facebook au YouTube, mtakapoenda huko mtapata revelation hii mnavyoendelea kukua kwenye maisha, mnavyoendelea kukutana na challenge nyingi kwenye maisha, mtakumbuka maneno yangu, mtawajua hata wa manabii au mitume au wachungaji, mtawajua. Utamwangalia, huyu ndio yule mchungaji alikuwa anamsema. Kuna mahali padogo ana twist, ana twist, anavyokuleta ni kama ilivyokuwa story ya Adam na nani na Hawa na nyoka. Akamleta, akamleta, akamleta kwenye kipengele cha mwisho ndio ana twist. Sasa hivi kuna maana huyu ukienda kwa wazungu anaita Mammon, Mungu fedha. Anaitwa Mungu nini? Mungu fedha. Watu wengi sasa hivi mnamwabudu Mungu fedha, lakini revelation inayotumika kuwapush na kujenga imani zenu ili mumwabudu Mungu fedha ni revelation na mafundisho ya Mungu muumba vyote, ya Mungu katika Yesu. Ndio mafundisho yanayotumika, yanakusaidia, yanakuvuta, yanakuvuta. Ikifika mahali pa kukamilisha imani yako, yana shift yale mafundisho, yanamuondoa Mungu kabisa, alafu yanakuletea Mungu fedha, ndo anabakia kuwa Mungu wako. Na ukitembea mtaani, we will be blessed, we are God children, we are here to possess, we are here to reign. Mbwembwe nyingi, lakini ulishabakia na Mungu mwingine. Itakusaidia kama utataka. Sawa sawa, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sasa hivi utaona na kitu, mfano, ngoja niwaambie kitu kingine. Utaona wataanza kukufundisha somo. Somo litaenda, litaenda, litaisha. Likiisha, mwishoni mwa somo Mungu anabadilishwa. Analetwa Mungu wa umaskini, Mungu wa kuondoa umaskini, Mungu wa kusaidia kuwa na hela. Sawa sawa, eh? Na prayer point pia ina shift. Mnaanza kukemea pepo la umaskini, mnaanza kumwomba Mungu hela. Mlishabadilishiwa Mungu, amuelewi. Mlishabadilishiwa nini? Mungu. Mungu aliyehubiriwa na Yesu kama Yesu. Sasa mnisikilize vizuri. Maandiko yanamuelezea sifa zake. Moja, hambariki mtu ambaye hana vigezo. That is God. Haina compromise. Mungu ili akubariki mzee, he will tempt and test you to bless you. Hii ndio itakusaidia usisubscribe kwa hao manabii. Mungu aliye hai hatakupa hela kama karanga. Sawa? Atakujaribu, atakupima, atakuthibitisha, akuone kama unaweza ukakaa na pesa. Fuatilia maneno ya Yesu aliye halisi, acha Yesu mwingine, kwa sababu hao wanamtumia Yesu mwingine, wanamtumia Yesu huyu huku na revelation zake, lakini wanakuleta umwamini Yesu mwingine na Mungu mwingine. Sasa Yesu, maneno aliyosema Yesu mwenyewe, alisema maneno haya. Sawa sawa, eh? Alisema maneno haya, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtazidishiwa. Ni fumbo kubwa sana. Ukimtafuta Mungu alafu ukawa na haki yake, haki yake maana yake ni vigezo vilivyotakiwa uwe navyo vinavyokubalika kwenye utaratibu wa ufalme wa Mungu. Vile vigezo ukisha kuwa navyo, ndipo Mungu huwa anakuzidishia mengine. Ndio mafundisho ya Yesu. Kwa hiyo Yesu halisi hata kuja akwambie receive money, sahau hiyo kitu. Yesu halisi atakuja atakwambia be care and prepare yourself and make sure you have all qualification for God to bless you. Ata amemaliza. Yesu huyo akasema maneno fulani, asiyefaa kwa kidogo hafai kwa kikubwa. Maana yake Mungu huwa anakujaribu kwa kidogo, halafu ndio ufai kwa kikubwa. Hivi sijui mnaelewa hivi vitu hivi. Oh, Bwana Yesu, muondoe ile giza ambalo limekaa kwenye nchi ya Tanzania. Kuna watu Tanzania sasa hivi wanakimbizana na kina nani wale? Siwataje, mnawajua wale maarufu wanaokusanya kwenye makumbi. Ndio mnaokimbizana nao, wanawapeleka jehanamu. Na nyinyi hamjui.
Kwa sababu tu wanagusa kule ambako nyewe mna njaa, mna shida, mna taabu. Wanawapeleka msikojua. Imani yenu inahama kwa Mungu, inaenda kwa vitu vingine. Imani yenu inahama kwa Mungu, inaenda kwa vitu vingine. Yesu alitoa mfano akasema, palikuwa na jamaa mmoja tajiri ambaye alikuwa anataka kusafiri, akachukua watu watatu akawaachia sehemu ya mali yake. Akachukua watu watatu, mmoja akampa talanta 5, mwingine 2, mwingine 1, halafu yeye akaondoka. Huyu ndio Yesu unayemjua. Maana yake Mungu akitaka kukubariki huwa anaanza kukupa kitu kukujaribu. Ndio kanuni za Yesu. Ndio huyu ndio Yesu, yeye yule ambaye habadiliki. Wengine watakwambia tu, watatumia revelation, watakupeleka tayari kwenye pesa. Yesu hakupeleki kwenye pesa bila kukutempt. Sawa. Atakupa kidogo kwa sababu kanuni ya Mungu kukubariki lazima uwe umequalify kwenye management. Ndio Mungu huwa anakupa pesa. Kigezo cha Mungu kumbariki mtu ni management qualification. You have to grow kwa wisdom, kwa understanding and knowledge. Na mpaka uwe na vigezo ambavyo Mungu anavitaka, ndipo Mungu atakupa nini? Atakubariki. Ndio maana Yesu alikuwa anaongea zile kauli. Alivyorudi yule bwana akamuita yule wa talanta 5. Talanta 5 akamwambia, uliniachia talanta 5, lakini sasa ziko ngapi? 10. Hizi hapa bwana wangu. Pale pale akapandishwa nini? Cheo. Maana yake baada ya kuwa ameshinda mtihani akafanyaje? Akabarikiwa. Akaambiwa sasa wewe utakaa juu ya miji 10. Ndio ile unashangaa ndani ya miji yote, ndani ya majiji yote yaliyoko upande wa kaskazini mwa Tanzania, ikiweko Arusha, ikiwepo Kilimanjaro na Tanga, labda unajumlisha na mikoa mingine, wewe ndio unakuwa tajiri kuliko wote. Kwa nini? You qualified. Hivyo ndio Mungu huwa anabariki watu. You qualified. Wa zile mbili akakutwa na 4, akawekwa juu ya miji 4. Yule mjinga ambaye alikuwa hajui management alichukua akaenda akazika. Mungu akamwambia, mnakumbuka yale maneno ya Yesu alivyokuwa makali? Sawa sawa, eh? Hufai kwa hili, hata kwa mengine hufai. Full stop, toka kwangu. I don't bless this kind of people. Go. Sawa sawa, eh? Maana yake ni nini? Kwenye ufalme wa Mungu tulionao na Yesu Kristo yule wa kweli, sio mwingine, ambaye ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, huwa ufalme wake haumbariki mtu bila kujaribiwa na kuonekana ni mwaminifu ambaye atavitumia vitu vya Mungu kama ilivyotakiwa vitumie. Haumbariki mtu bila hivyo. Ndio maana kuanzia leo jifunze management, jifunze. Mfano leo wanaohubiri kutoa utabarikiwa. Mimi kwa Biblia nayoisoma inakataa. Wewe uelewa wako unakubali wewe kwamba kutoa kunafanyaga ubarikiwe. Kwa wewe unaikubali hiyo. Ukitoa unabarikiwa. Nenda kwenye practical. Wangapi wametoa hawajabarikiwa? Wengi. Kinachofanya Mungu ambariki mtu sio kutoa, ni management. Ndio jibu pekee la kwenye Biblia. Mungu akiwaambia mtoe, maana yake mmanage pesa. Msipeleke tu huko kwingine. Kanisa linatakiwa lijengwe, jengeni kanisa. Watoto yatima wako kupelekeni watoto. Unajua maana management? Kutumia fedha kwa namna na utaratibu uliotakiwa bila kuitapanya wala kuipoteza. Sawa sawa, management ni wajibu. Unaangalia hapa kanisani tuna watoto yatima kama 10. Ngoja nichukue mimi watatu niwasomeshe. Alafu pia nimshauri rafiki yangu fulani asomeshe wawili. Alafu pia pale mtaani nitakuwa nifanye kitu fulani. Alafu pia pale kanisani kwa namna na utumishi alionao mchungaji wangu, anabidi aende kwenye TV. Sawa sawa, eh?
Lakini pia hiki hapa naona hapa mtaani hakuna sheli, niwawekee sheli wapate mafuta. Management itafanya Mungu akupe pesa mpaka ushangae. Na hata agizo la kwanza kwa wanadamu Mungu aliwapa wanadamu ni management. Alivyotengeneza bustani akaimaliza, akamwambiaje Adam? Ilime uitunze, manake do management. Kwa sadaka, Mungu hahitaji sadaka kwa sababu ana njaa. Anahitaji sadaka kwa sababu kuna majukumu. Hivi mnaelewa? Sababu ya sadaka na utaratibu wa Mungu kuweka sadaka ni kwa sababu kuna vitu vinatakiwa vifanyike. Ndio sababu pekee. Ndio maana ukisoma kwenye Malaki anasema nimewalani na nimewapaka nyuso zenu mavi. Kwa nini? Nyumbani kwangu hamna kitu. Mnaharibu shughuli za kanisani kwangu, hekaluni kwangu. Vitu vinaharibika lakini nyinyi mna pesa. Imebidi niwapake mavi, niwachafue, niwawekee laana. Kwa nini? Hamjui kujiongeza wala kuwa na akili. Nenda kwenye kitabu cha Hagai. Anawaambiaje? Nyinyi mnalala kwenye nyumba nzuri, lakini Mungu analala kwenye nini? Au kanisa la Mungu halipo. Hali ni mbaya kanisani. Management ndio qualification pekee inayofanya Mungu awabariki watu. Management. Kwa sababu management itakusaidia. Utaangalia kanisani, kuna vitu hata mchungaji asemi, lakini management spirit iliyoko ndani yako yenyewe itakwambia kile pale kinatakiwa kifanyike, kile pale kinatakiwa kipangwe hivi, pale bora pajengwe hivi, hili kanisa sasa hivi limejaa, inabidi liongezwe, vifaa hivi vinatakiwa. Unaangalia kuna yatima, kuna hiki, kuna hiki, kuna kile. Kwenye jamii kuna watoto hawana shule, si nijenge shule hapa, watu wanaenda hospitali mbali, si niweke hospitali pale. Yale yote yako kwenye nini? Management. Management. Kwa Mungu akikuangalia kutoka mbinguni, anajua kabisa pesa zote, malaika, hakikisheni pesa zinaenda kwa Junior. Hakikisheni pesa zinaenda kwa Prosper. Kuna mambo yeye anayafanya inavyotakiwa. Pelekeni fedha kwake. Sasa wewe ukipata fedha unaweza kulisha tumbo lako tu. Kanisani ikitokea kitu mpaka mchungaji aanze kuweka harambee, amlete mtu anajua kutongoza madhabahuni. Wapendwa, si mnajua yani kazi ya Mungu, si unajua? Amlete mtu ambaye anahubiriki mahubiri ya kutishatisha, si unajua? Mtenda jana, maana yeye muone ya kwamba kazi ya Mungu inaharibika, sasa Mungu atawalani. Ndio mnaanza kuogopa ogopa. Mungu awabariki watu wa staili hiyo, sahau. Mungu anabariki watu ambao wanakaa chini, wana akili timamu, wanajua hiki kinatakiwa kifanyike hivi, no need ya kuleta kelele wala kuanza kuvutana wala mchungaji aanze kulalamika wala nini, hiki kinatakiwa kipangike vile. Imeisha hiyo. Mungu atakubariki. Hawezi na wanyang'anyi hao manabii wenu hao sasa hivi hao na wachungaji wa sasa hivi wanakuja wanaambia panda mbegu kwenye koti hili kuna upako, weka hela huku. Lakini wamuona kwamba hamna akili. Ila mkisha kuwa na akili, wewe huwezi ukaenda kuchukua hela uweke kwenye koti. Mimi nichukue hela niweke kwenye koti? Hata sijui itaenda kufanya. Eti Bwana asema. Mwe mna akili. Unakaa mahali wewe mwenyewe unaangalia, hivi huyu jamaa hii hela anaenda kuweka mafuta kwenye gari, au anamchukua mke wake wanaenda kulala pale hoteli ya nyota 5. Yaani sasa management inakupa kujua, kanisani sasa hivi kunahitajika hiki na hiki na hiki. Mchungaji tu atashangaa unapiga ofisini hodi. Mchungaji, kuna gari imefika hapo nje. Imebeba simenti mifuko 50, nondo kadhaa, nene kadhaa, matofali kadhaa, na hela ya mafundi hapa 500,000. Choo kiongezwe kwa sababu watu nimekuwa naona wanapanga foleni chooni. Maliza. Mtu anaangalia anaona shughuli za mchungaji. Kila wakati mchungaji yuko busy, lakini hana gari. Anaharibu shughuli nyingi. Mtu anaenda anaangalia anasema, mchungaji, naomba chukua cheki hapa, nenda kachukua gari unaotaka ya milioni labda kuanzia 50. Na bili ya mafuta nitakuwa natoa mimi kila mwezi 200,000. Ili ufanikiwe kufanya kazi zako zinazotakiwa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Ndio maana nimekuwa nasisitiza hata wakati unatoa sadaka angalia unaipa mikono ipi. Kwani Yesu si alisema kuna udongo mbaya, udongo wenye miiba, udongo ambao ni njiani, udongo ambao ni kwenye mawe, lakini kuna udongo mzuri. Kwa hiyo kuna mahali hata ukitoa sadaka kwa Isai, sahau, hata Mungu haipokei. Umechukua sadaka umeenda kuweka njiani. Itakanyagwa na wapitaji.
Kwa ndio maana nimwambie unakuwa na sensitivity, unaangalia kabisa pale kanisani tuna idara hii, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki. Unaangalia mahali unapanda, unagusa mioyo ya watu. Hospitali hakuna, unachungulia. Hivi hapa mtaani nikifungua zahanati, alafu nikatafuta wainjilisti, wale wa madaktari wainjilisti wakakaa hapa, watakuwa wanatibu watu na kuwaokoa watu. Na unawatafuta kabisa, unaambia wazee tuko kwenye business. Hakikisha mgonjwa akija unamtibu huku unamwambia Yesu ni Bwana. Na nione risiti za watu kutubu. Nyie hamjui kama duniani tuko kwenye mashindano. Tuko kwenye mashindano kati ya ufalme wa Mungu na nini? Na mashetani. Na wenyewe wana invest kila siku. Angalia wenzetu wanavyojenga sehemu za ibada. Ndio maana ukija mfano kwenye management, kuna mtu ukimwambia njoo kwa Yesu, akiangalia anaona tu nyie ni malofa fulani. Sasa anajiuliza, nimetoka huku kwenye neema alafu niende kwa nikaharibikiwe. Nimelogwa hao. Sawa sawa. Kwa sababu mfano ukienda kwa dini za wenzetu hizi, mfano kuna bwana mmoja hapa mtaani hapa juu hapa, amewafungulia maduka watu wa kutosha, amewanunulia watu bajaji, amewanunulia watu guta, amewanunulia, anasomesha watoto wao, amewajengea nyumba. Wao utaenda kumwambia aje kwa Yesu aje? Lakini wewe ukiwa na fedha na akili yako ikawa inajua management, unamwona kanisani mtu pale kakaa kushoto kushoto, unamjengea chumba kimoja na sebule, oh, unamsaidia hiki. Lakini wewe na vihela vyako ni hivi tu. Kanisani pale uheshimiwe, wewe una hela, wewe unaenda jehanamu wewe. Ndio wale Yesu anasema ondoeni kwangu huyu simjui. Simjui. Mungu atakubariki kwa sababu na management. Sasa management inahitaji shule. Ndio maana leo hii nyie mnaenda shule za management. Kwani mkitoka hapa kuna kitengo upewi kazi bila kwenda mambo ya leadership. Upewi. Una degree yako sijui ya nini, sijui ya nini, utafika pale utaambiwa nenda kozi ya miezi 6 ya management. Kwa nini? Tukikuwekea pesa sasa hivi utatawanya. Hamna akili huku, kuna degree tu lakini hamna akili ya management. Anaangalia anasema huyu jamaa una degree lakini hujui mambo ya leadership. Utaanza kuwapeleka watu ovyo ovyo, utaharibu ofisi, kila kitu itakuwa ni ngumi kila siku hapa. Peleka leadership. Kwa Mungu pia kuna shule ya kiroho. Kwa ukimkuta nabii anamwambia mtu kubarikiwa wakati hajaenda shule ya kiroho, huyu mwizi. Ukimkuta askofu anaambia watu kubarikiwa wakati hawajakuwa katika mambo ya Mungu, huo ni wizi. Mungu atataka mwende shule, sio shule ya kawaida, ya kiroho. Ndio maana ukipitia majaribu, furahi kama alivyosema Yakobo. Furahini kwa sababu mnajengwa, mnawekewa subira ndani, mnatengenezwa, mnaandaliwa wakati wa nini? Wa majaribu. Furahi, changamkia, jaribu likija changamkia. Hiyo ndio injili ambayo haijapinda. Jaribu ni gumu, hamna hela, kwa siku unapata buku jero. Nyamo mji Mungu mwenyewe. Kuna wengine mtatoka hapa mtaenda chuo. Mungu atafanya kitu cha ajabu sana kwenye maisha yako. Sawa sawa, eh? Atakufungulia mlango, utapata mkopo 40%. Sawa sawa, eh? Na nyumbani kwenu hawawezi wakupata 500. Hawawezi wakupata shilingi ngapi? Hata 500 hawawezi. Unalialia, unatafuta kila njia. Mungu anafunga milango yote, anamtuma malaika. Hakikisha yule jamaa anapata 40%. Kwa sababu 40% analipiwa, anatakiwa alipe ada 1,600,000. Ukipiga 40% ni ngapi? Ni kama 80 hivi. Ni kama 800,000, 600,000. So inabakia laki kadhaa pale. Mungu anasema atapokea boom. Anapokea boom. Inatakiwa ajifunze kugawa boom, alipe pale na apate na yakula. Nyie mnadhaniaga kila kitu ni majaribu. Mnashinda mnakimbia kwa manabii. Hali ni ngumu, sio majaribu, ni Mungu anakufundisha management. Ujue how to manage money. Ni mimi ni mafuta nabii. Anakuloga na kuibia na nyota. Acheni ujinga. Kama una Mungu hakuna linalokuja kwako kwa bahati mbaya, halipo. Hata pepo litakuja, litakushika, litafanya kitu fulani, limeruhusiwa na Mungu for a purpose. Najua nyie mnamfanyaga Mungu wenu kafa, sijui kalala usingizi. Kwa hiyo mnamwamsha kwa kwenda kwa manabii, mnamwamsha kwa kufanyeje?
Usiku na mchana, Mungu fungua milango hela. Yaani prayer point yako hata ukiota ndoto, Mungu fungua pesa pesa pesa, ndio prayer point zako. Sio Mungu nisaidie nikujue, sio Mungu nisaidie niwe mwaminifu, Mungu nisaidie niwe mtakatifu, Mungu nisaidie niwe mtu mwema, niwe na matunda ya Roho Mtakatifu. Hakuna hiyo. Ni hela tu. Kwa nini? Wewe unaona ni maskini, lakini Mungu akiangalia mbinguni haoni wewe ni maskini. Mungu anajua kabisa ukipata ile 600,000 kwa miezi miwili au mitatu, utachukua 200,000 utapeleka ada, itabakia 400,000. Unatumia chango chango pale kasweta utatoa, itabakia 300,000. Atakufundisha namna ya kutumia hiyo hela kwa discipline ili ujifunze kutokutapanya. Nyie hamjui. Nyie utahangaika tu kilikiti huko kule. Baba wala wanaanza kudanganya. Banseni bana imevunjika. Nimeambiwa siandiki mtihani. Mtafanya waibe baba zenu. Banseni bana imevunjika. Kisa wenzako anakula chips na unataka kula chips kila siku. You are a person hosted, belong to the kingdom of God. Maisha yako hayafanani na wengine. Wewe ni mtu ambaye unatakiwa ujue namna ya kutembea na Mungu. Asiye mwaminifu kwa kidogo, kumbuka hiyo kanuni, hafai hata kwa kikubwa. Sasa mnaanza kunielewa. Kwa hiyo utashangaa unafika chuo, Mungu anaona wazazi wako wanaweza kukutumia 400,000 kwa miezi 6, wanaweza. Anafunga kabisa mkopo. Wewe unaanza kulalamika serikali hii ya madikteta. Ni Mungu kafunga wala sio serikali. Muelewi. Ni Mungu kafunga wala sio serikali. Yeye kafunga, anajua zile 400,000, alafu ukijumlisha na boom, anatakiwa ujamaa ajifunze kutumia hela. Na atakuchunguza. Kanisani unapeleka sadaka au unapeleka 500 500. Kuna mkutano wa injili unatoa hela, Mungu atakuangalia. Awe kazi yako ni kutafuta tu suti. Umepata boom, umeenda kutafuta suti. Wengine wajinga mnaanza kubeti. Unapata boom, sasa hii hela hainitoshi. Hebu ngoja nitumie 50,000 hapa, ni beti naweza nikadungua hapo milioni 2. Unaliwa, alafu pepo la kubeti kuingia, una beti zote. Unatoka hapo unaanza kuiba. Wanaiba chuoni kaka zenu kwa sababu ya ujinga. Na Yesu anamwacha. Lakini ile ile fedha kidogo ulitakiwa kuwa mwaminifu. Ulitakiwa kuwa mwaminifu kwa kidogo. Ile ile ungemanage. Kwanza mimi ni mtu wa maombi. Kila siku nitaishi kwa buku jelo. Umemaliza. Unaenda kwa mama ntilie unaambia sasa mama yangu miezi miwili ni shilingi ngapi nakulipa? Kadhaa, tuandikiane hapo, weka na muhuri. Mnaandikiana, mnaenda ofisi ya kijiji anaweka muhuri. Kila siku jioni nakuja kula kwako. Umemaliza. Unampa hela yake. Kila siku jioni unachukua kikombe yako ya chai uliweka na sukari hapo, unakunywa chai, umemaliza maombi, saa mbili saa mbili unatokezea kwake. Chakula yangu bila stress. Umeshalipa kila kitu, umeshapangilia, unasoma vizuri, no stress. Sasa nyewe mkitoka hapa mnaanza kukimbia kwa wale wanajiita kina nani wale? Mnawajua wale wa Dar es Salaam wale. Maana Dodoma sio wengi, wako Dar es Salaam. Mnakimbia kule. Wanaanza kuwalisha pumba. Miracle money. Inua simu yako. Washa tochi. Unawasha tochi. Haya, mulika. Bwana analeta hela. Yaani wewe na nabii wote hamna akili, pumbavu. Mulika Bwana alete hela. Nyie mjaona kongamano la washa taa iwe nuru. Yaani Yesu kashinda kung'aa ndani yako. Taa ya simu, pumbavu kweli kweli. Ai, sijui. Hivi hivi tuko pamoja. Taa ya simu ndio ilete nuru. Unajua manabii wa leo wamekaa chini akasema mama jamaa hana akili. Acha tupige hela tukae kwenye nyumba za ghorofa, atajua yenyewe. Washa taa, mnaanza kutoa tochi. Yesu ni nuru. Yuko ndani yako, unahitaji kuwasha taa ya simu. Inua simu yako. Miracle money. Angalia message utaikuta ya muujiza. Mnaiba benki kichawi. Miracle money. Yesu alikuta samaki ana hela. Ndio tutumie kuleta miracle money. Tuibe hela zihame kwenye akaunti za watu.
Wizi, matapeli. Acheni hizo. Management ya pesa ndio ya muhimu. Manage your money, hakikisha pesa yako haipotei, tengeneza kila kitu vizuri. Halafu kitu kingine, wajibika. Kile kidogo kizalishe. Ndio point nyingine. Zalisha. Unaweza ukapokea boom 600,000, ukalipalipa, ukaona madeni mengine ya ngoja niyasubirie ili nitumie hii pesa kuzalisha. Una manage your time. Hapa muda fulani nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitakaa maombi, nitakaa kwenye neno, nikitoka hapa nitaenda hapa nitafanya hiki, halafu nitachukua hiki nikauze pale. Kwa siku moja ukipata shilingi 2,000 ni hela kubwa sana kama unajua management ya pesa. Sawa? Management ya pesa ni pamoja na ile Yesu alisema, unachukua kitu unaenda kukiweka mahali kinazaa kinakuwa vitano, vingine jumla 10. Hii ndio nashauri vijana wangu wanaenda chuo. Acheni kuwa wajinga, mkifika chuoni mnajua nyie, tumia muda vizuri. Tumia muda vizuri, punguza muda wa kulala, punguza muda wa story kwenye maisha yako. Usio na story na watu. Kila business unaofanya hakikisha inakusaidia kitu. Sawa sawa, eh? Kila business unaofanya hakikisha inakuingizia jambo fulani. Story tu, wewe ni simu kila wakati. Hello, hello. Achana na huo ushamba. Ndio maana mimi ukinipigia ukanibahatisha, mshukuru Mungu. Simu zingine kwenye maisha upokei. Mimi nawafundisha maisha. Kwani wakati hakuna simu ilikuwaje? So walikuwa wanaishi kwa imani. Unaandika barua mara moja, nimeishiwa hela huku, inafika baada ya wiki 3, unajibiwa baada ya wiki 3 zingine. Ukitoka hapo temu imeisha. Na watu walikuwa hawaishi. Watu walikuwa hawaendi Ulaya. Watu walikuwa hawahitimu. Simu imeleta ujinga. Muda wote. If na fulani kafa pale mtani, unataka ukamzike wewe, umekuwa askofu au padri? Mengine yahusu, acha yaendage hivyo hivyo. Sawa sawa, eh? Muda ulionao huwezi ukabeba kila kitu. Tafuta cha kubeba, visivyo vya kubeba, put away. Bakia na vile vya kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana, eh? Ya. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye hii platform ya Yesu pamoja na Yesu mwingine, kaeni makini sasa hivi wengi ni wajanja. Wanahubiri injili ambayo sio za maandiko. Kila kitu barikiwa. Mtu tu akija hapa akicheka cheka tu, he, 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 na ukicheka umebarikiwa. Eh? Yaani umecheka na mimi nimecheka tayari nimebarikiwa. Juzi nilikuwa namsikia tu mtu, haleluya haleluya, amen, mmebarikiwa. Eh? Na watu amen, mmelogwa, hamna akili. Hivi nenda kasome kwanza kwenye kanuni ya Biblia na Biblia yako. Hakuna baraka bila sababu. Huwezi ukasema amina ukapewa baraka. Hakuna baraka ambayo hujaipandia mbegu ndio ukaipata. Kwa hiyo acheni hizo story. Hey, umebarikiwa. Hey, umebarikiwa. Wanakaa miaka na miaka, hali zao ndio zinakuwa mbaya vile vile. Haviendi hivyo. Baraka iko kwenye assignment. Kuna vitu unavifanya vile Mungu ambavyo aliagiza, ndio Mungu anabariki kutoka mbinguni. Fulani anastahili kuwa na kitu fulani. Maana baraka imebeba package. Hamjaelewa? Biblia inasema nanyi msalipo msiwe kama wale wanafiki wanaopayuka. Salini hivi na hivi. Na nyie mfungapo msifunge kama wale wanafiki, fungeni hivi na hivi. Kwa sababu wale wanapofunga wanafiki na kujionyesha wanapata thawabu zao kwa watu, lakini nyie Baba yenu wa mbinguni ndio anataka thawabu. Mnaelewa hii thawabu? Alikuwa anaongelea masuala ya baraka. Unapofunga kuna requirements zipo, unapoomba kuna requirements zipo ambazo lazima uzitende Biblia inavyosema. Ukizikamilisha, Mungu huwa anaagiza package kutoka mbinguni ije kufuate. Kwa hiyo hakuna baraka inayotoka from nowhere. We jambazi, umekuja tu leo kanisani, barikiwa, amen. Pumbavu, hubarikiwi. Hivi unajua watu nikisema pumbavu wanadhani ni tusi. Sio tusi, liko kwenye Biblia mara nyingi. Wapumbavu ni watu wanaofanya upuuzi.
Kitu nje ya kanuni wanataka kifanye kazi. Haiviendi hivyo. Lazima watu wafanye vitu kwa wisdom. Unataka baraka, fanya vizuri unachotakiwa ufanye kwa wazazi wako. Fanya vizuri unachotakiwa ufanye kanisani. Fanya vizuri unapokutana na marafiki. Kila kitu kifanya according to the Bible instruction. Ndipo Mungu anaruhusu na anatamka package zije zikae na wewe za baraka sawa sawa na Mungu anavyo command itokee na iwe kwako. Hello? Sawa sawa, tunaelewana? Sio tu hii tunaokulupuka kulupuka tu. Wewe uliyekuja kanisani utaondoka mwingine, si kama ulivyokuja. Yaani kuna lugha nyingi za kuzimu hizo sasa hivi makanisani. Eti umeenda kanisani utaondoka mwingine. Hiyo lugha usije ukaitumia. Kuna lugha sasa hivi zinatumika ni za kuzimu. Kwa mfano hiyo, uliyefika kanisani leo utaondoka mwingine, si kama ulivyokuja. Bwana atabadilisha historia yako. Mwambie tu mtu, wewe uliyekuja kanisani, kama una dhambi tubu. Ukitoka hapo uende na neema ya Bwana na wokovu moyoni mwako. Mungu akakusaidia sawa sawa na wokovu ulioupokea. Ndio lugha straight. Wewe umekuja utaondoka tu vile ulivyo. Mungu anawapa. Una dhambi, wengine wana wanawake huko, wengine wana wanaume wanazini, lakini kisa tu wamekuja wataondoka wengine. Kisa tu wamekuja wataondoka wengine. Misemo mingine ya kuzimu. Wewe uliyekuja hapa, fungua moyo wako, Bwana akuhudumie. Hizo lugha mjazisikiaga? Hata ulishazisema. Fungua moyo wako, Bwana akuhudumie. Hivi nyie Mungu mnamuonaga usiboye? Yaani Mungu akuhudumie wewe. Wewe ambaye kwanza ndani yako kiburi kiko hapa, machukizo yako hapa, dhambi umezificha, takataka ziko, Mungu akuhudumie wewe. Fungua moyo wako sasa, Bwana anakuhudumia. Hivi Mungu ni nani? Mungu ni Muha? Mungu ni Mmasai? Mungu ni Msukuma? Emnyacheni utani. Mungu akuhudumie. Yaani kusanyana mnenda nyumbani, Mungu akuhudumie. Mnakusanyana nyumbani, mnaenda kanisani, I say, tende Bwana Mungu akatuhudumie. Si ndio maana yake? Mungu. Hizo ni lugha za kuzimu, hazitokani na Mungu wala hazina mahusiano na Mungu. Kanisani tukienda, hakikisha wewe umefanya kile ambacho Mungu ataabudiwa, atatukuzwa. Mungu atapewa utukufu, atapewa heshima, atapewa ibada iliyonyooka ambayo haina makunyanzi. Sio Mungu akuhudumie wewe. Who are you? Ile mnaona upako unashukaga shukaga, sio kama Mungu anakuhudumia. Mungu huwa ana kitu kimoja. Ukifanya kitu vizuri huwa anakupa reward, huwa anakureward, huwa anakupa thawabu. Na thawabu ambayo Mungu huwa anatoa ni upako. Amuelewage. Amsomai kanuni za Biblia. Ukifanya jambo vizuri, Mungu anachokupa huwaga ni upako. Ndio maana Biblia inasema kama yule kadhi mwovu, yule hakimu mwovu alisema moyoni mwake, hata kama mimi ni mwovu, lakini huyu mama kanisumbua sana, nitampa haki yake. Je, Mungu ambaye si mwovu, mkiomba usiku na mchana, hata wamwagia Roho Mtakatifu? Hamjaelewaga hiyo lugha? Yaani ukiomba, ukifanya chochote kile, Mungu reward anayokupaga waga na kumwagia upako kwa kuzidishia Roho Mtakatifu. Ndio maana mkiabudu sawa sawa kwa moyo, kwa utulivu, kwa utakatifu, wingu waga linashuka. Upako huo unashuka. Na huwa mnafunikwa wote chini ya anointing. Nyie mkitoka pale, ndio agent wa kuzimu aliyoko hapo kanisani anawaharibia ibada. Anasema pale, Bwana katuhudumia, na nyie mnabeba, kumbe kashawalani tayari. Bwana wahudumie. Who are you? Bwana amewapa reward tu. Mmefanya vizuri, mmemwabudu, ametukuzwa. Kawapa reward.
Kawapa thawabu yenu. So so eh? Nani anachanganyikiwa? Nadhani mnanielewa. Biblia inachotaka ni hicho. Wewe ukimwabudu Mungu kwa roho na kweli, Mungu huwa anakureward, huwa anakupa thawabu. Sawa sawa eh? Lakini hizo ni lugha za kuzimu ambazo sasa hivi zimezoeleka wapi? Makanisani. Zimeingia kwa hekima na zinatumika.